Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Ni moyo, na ninakuahidi umetoa milioni 5, baada ya mwezi utaingiza si chini ya milioni 100. Kuna baadhi ya matajiri mjini, Aristote akipita huwa anaitwa yule ni chawa, chawa wa mtu fulani, yule kiroboto, yule kunguni, yule kupe. Jamani, ni upendo tu. Hapa kuna tajiri wangu fulani, huyo tajiri hata kwenye harusi hii kachangia mchango mkubwa sana sana, na hapa kila nikiangalia sijaona akiingia, sijui ndo mafundi wamefanya yao, kwa sababu mafundi nguo nao wanasumbuaga watu.
Ameogopa viduara.
Hivi jamani, kuna mtu amenionea Irene au ndo kasafiri? Kuna mtu amenionea mchezo wa dola humu ndani au ndo kasafiri? Au ndo zile kujua Diamond, unajua wanapigaga simu, Diamond kaingia. Kaingia eh? Oh! Sijui itakuwaje, lakini nahisi hayupo kwa sababu Irene ya star 5 star akiingia sehemu lazima ujue kama kuna attention fulani, kuna mtu kaingia, inawezekana kweli hajaingia. Niko busy, apange yeye. Kumbuka tuna wazazi. Kwa nini sijamwambia baba yangu? Baba yangu mzazi, naomba unipangie tarehe baba, nataka kufunga harusi. Au mimi na mke wangu harusi ni ya kwetu, tarehe yetu ni tarehe fulani. Lakini nimenyanyuka, siku hiyo nilikuwa na mke wangu, bosi, naomba kuonana na wewe. Alivyoona ile SMS toka ananiambia njoo kesho ofisini. Nimeenda ofisini kwake. Nilivyofika ofisini, hii ni story ya kweli, siweki chumvi. Yaani naongea kweli kabisa. Yaani lakini ghafla nimekaa hapa nikaona ule boss, ukimwona ule boss anaitwa nani tena yule yule? Boss Diamond Simba, my superstar number 1. Yaani wewe hata patokee nini? Yaani hata patokee sijui attention gani, patufanye nini? Mimi ni shabiki yako damu hadi nitakapokufa mimi. Naomba mulinde kumbukumbu. Mimi ni shabiki wa Diamond damu. Na mimi shabiki yake sio kama watu wanaopambana na Diamond hawanioni. Kusikia tu Aristote ana harusi tarehe 20, kuna watu wamefika airport wanalia kama watu wadogo wanatoa kamasi. Unaliaje mtu mzima, unalialiaje? Mwanaume unalialiaje? Na nikamwambia kabisa tarehe 20 msifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, sisikii. Aristote. Kwa hiyo sina mengi, naomba kwa heshima yako Diamond Platnumz.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu Aristote nikasema piga huwa lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema.
Tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management nikamwambia, yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli hizi, niende pale nikahudhuria, alafu nitarudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu Aristote, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa Aristote. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana, na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo, na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze cha kidogo nilichojiandaa, ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, yani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa matili, haielezeki kwa matili, lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya chochote kile tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo ndugu yangu.
Bosi Simba, Bosi Diamond, my superstar Diamond. Nimeishiwa maneno. Sina, sijui niseme nini. Nimeishiwa maneno. Yaani Mungu azidi kukubariki hapo ulipotoa hichi, uzidi kuwa tajiri na tajiri, yaani uzidi kuwa star. Hapo usife, ishi milele. Garabi.
Yeah.
Mimi naweka maiki chini kwa sababu nikiendelea kuongea nitatoa machozi hapa mbele za watu.
Asante. Basi baada makofi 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 jamani.
Waalikwa, naomba mumpigie Diamond mikono kwa niaba yangu jamani, waalikwa wote.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.